Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu tena katika Jionee Habari ili uweze kufahamu habari mbalimbali tulizokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na mwili wa aliyekuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi na mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba marehemu Sengondo Mvungi unatarajiwa kuwasili nchini Ijumaa Novemba 15 mwaka huu. Tanzania imeshika nafasi ya pili katika kushughulikia udhibiti wa usafirishaji haramu wa binadamu wakiwemo watoto wa kike kwenda kufanya kazi za ndani nje ya nchi. Na kwa upande wa habari za kimataifa, serikali ya Ufilipino imesema zaidi ya watu 1800 wamethibitika kufariki dunia kufuatia kimbunga Haiyan na wengine karibu milioni 11 wameathiriwa na kimbunga hicho. Jina langu ni Amina Chekanaye, karibu. Mwili wa aliyekuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi na mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba marehemu Sengondo Mvungi unatarajiwa kuwasili nchini Ijumaa Novemba 15 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri ukitokea nchini Afrika ya Kusini. Taarifa kutoka kwa msemaji wa NCCR Mageuzi zinasema baada ya kuwasili nchini, mwili wa marehemu Dr. Mvungi utapelekwa katika hospitali ya jeshi Lugalo kuhifadhiwa. Amesema Jumamosi saa 4 asubuhi mwili huo utapelekwa katika kanisa la Mtakatifu Joseph kwa ajili ya ibada maalum na kisha kupelekwa katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kutoa fursa kwa Watanzania kutoa heshima zao za mwisho na baadaye utapelekwa nyumbani kwake Kibamba. Aidha, taarifa hiyo imesema siku ya Jumapili mwili huo utasafirishwa kupelekwa Mwanga mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko yatakayofanyika siku ya Jumatatu. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa wakati huu wote bendera ya chama cha NCCR Mageuzi itakuwa inapeperusha nusu mlingoti. Usiku wa kuamkia Novemba 3 mwaka huu, watu wanaosemekana kuwa ni majambazi walivamia nyumbani kwake na kumjeruhi kwa mapanga sehemu za kichwani, hali iliyolazimu serikali kumsafirisha nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi. Mungu aiweke roho ya marehemu Sengondo Edmond Mvungi mahali pema peponi. Amin. Mtazamaji, habari zilizotufikia hivi punde zinasema kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu Edmund Sengondo Mvungi. Tanzania imeshika nafasi ya pili katika kushughulikia udhibiti wa usafirishaji wa binadamu wakiwemo watoto wa kike kwenda kufanya kazi za ndani. Hayo yamesemwa na mrakibu mwandamizi wa polisi Bwana Hamadi Hamisi wa mkoa wa Morogoro wakati akitoa taarifa ya watoto wanaosafirishwa nje ya nchi. Amesema biashara hiyo hufanywa na mawakala ambao wamekuwa wakitumiwa na watu kutoka nchi za nje kwa ajili ya kusafirisha watoto hao bila kibali, huku wakijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Aidha, amesema kuwa uzoefu unaonyesha kuwa ndege zinazopitia nchi ya Oman kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikitumika kusafirisha watoto hao. Katibu wa kamati ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu Seferatu Sifela amesema tatizo la usafirishaji wa binadamu kwa sasa limekuwa kubwa kwa kuwa jamii haina uelewa wa kutosha kisheria. Wafanyakazi wa chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania wametakiwa kufanya kazi kwa moyo wa kujitolea zaidi kwa kuwa lengo la chama hicho ni kufanya kazi kwa kujitolea. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mmoja wa wafanyakazi wa shirika hilo Bi Anna Kilimo wakati wa semina maalum ya wahariri wa vyombo vya habari na chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania.
Sisi tunafanya kazi katika nchi mbalimbali, tunasaidiana ikiwa kuna matatizo, tuna jukumu la kusaidiana. Na ninaweza kutoa mfano. Wakati kitambo kidogo kuna ile boti ilizama Bukoba, ikawa kuna hiyo tatizo. Tanzania Red Cross waliwaomba Kenya Red Cross, wakasema tumepata hizi tatizo, mnaweza kuwa na machela, zile stretchers. Basi ikawa Kenya Red Cross wametoa volunteers wao kule na wametumana na machela ili kuwasaidia Tanzania Red Cross. Kwa hivyo kuna huo msaada wa kimataifa kwamba tuna jukumu la kusaidiana, kama unaweza unawasaidia Red Cross ambao wana matatizo. Kwa hivyo katika hizi kanuni zetu 7 ni muhimu sisi kufuatilia, na ndizo zinatufanya sisi kuwa tofauti na taasisi nyingine. Ndio inaonyesha kwamba sisi si part ya United Nations kwa mfano. Kwa sababu United Nations si ni shirika la mataifa, lakini sisi ni huru, hatuko under United Nations. Kwa hiyo si kitengo cha United Nations wala si kitengo cha serikali. Watu ambao wameajiriwa na Red Cross. Hiyo kanuni si kwamba ni kando. Inasemekana kwamba lazima uwe na hiyo voluntary spirit. Usiangalie sana, yani unapata nini, utalipwa ngapi. Kwa sababu gani? Watu wanafanya sijui jengo limeporomoka, wanafanya mpaka usiku. Unajua hakuna overtime. Hamna. Anafanya kazi, saa zake za kazi zimekwisha, lakini anaendelea na zile, kwa sababu huwezi kwenda nyumbani useme kazi zangu zimeisha na mtu analia humo ndani, huwezi kufanya. Ndio nasema hiyo voluntary spirit inaanza pale. Tunajua kwamba kuna mahitaji ndio. Kwa mfano ukimwambia mtu volunteer, njoo ofisini na ofisi ni mbali, labda tataka nauli ya kufika pale ofisini. Sasa kama lile jambo lazima aje afanye, itabidi at least hiyo nauli ufanye nini? Umpe. Lakini kusema kwamba utaweza kumwezesha mpaka mishahara, kwa kweli hizi kazi haziwezi kufanyika kwa sababu maeneo ni mengi. Hata sisi tuseme kwa Kiafrika, mtu kama nyumba ya jirani yangu imeungua, sisi mimi wa kwanza kwenda kuzima moto, nachukua hata maji ya kwangu nyumbani naenda kuzima. Kwa hivyo silipwi, sisubiri kulipwa, tunafanya hivyo, tuseme ni kama ilivyo asili yetu. Kama wamekosa, nitampa mahali pa kulala, nitampa labda na blanketi ama nilicho nacho chakula, tugawane hapo kijijini. Kwa hivyo kuna mavolunteer wanafanya hivyo kwa sababu ni katika maeneo yao na wana mobilize. Hawangoji mpaka makao makuu waje kuwaletea.
Akizungumzia kazi kubwa zinazofanywa na chama hicho, afisa habari wa chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania Bwana Raymond Kanyambo amesema chama kina kazi kubwa ya kusaidia wahanga baada ya kutokea majanga mbalimbali, lakini kabla ya kutokea majanga hayo.
Then vision yetu ni kuhakikisha kwamba Red Cross inakuwa chama chenye nguvu cha kuweza kujitegemea, cha kuweza kutimiza malengo ya huduma ya kibinadamu. Red Cross kanuni yake kuu ni kutoa huduma za kibinadamu, humanity. Then na zingine zinasaidia kuendesha taasisi. Then Red Cross ya Tanzania inafanya kazi wakati wa majanga na wakati hamna majanga. Majanga ni kama mafuriko yanayojitokeza nchi nzima, sio mbalimbali, kama mafuriko ya Kilosa, mafuriko ya Jangwani, hizo ni majanga ya kiasili. Then majanga mengine yanakuwa yanasababishwa na binadamu kama bomu ya Gongo la Mboto. Red Cross umeona ameonyesha film mabomu ya Mbagala, hayo ni ya kibinadamu.
Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, mwisho wa habari za kitaifa kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Tupate mapumziko mafupi na kisha Basil Jonas atakuja kwa habari za kimataifa.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Serikali ya Ufilipino imesema zaidi ya watu 1800 wamethibitika kufariki dunia kufuatia kimbunga Haiyan na wengine karibuni milioni 11 wameathiriwa na kimbunga hicho. Rais Benigno Aquino amesema anafikiria idadi ya awali iliyotajwa kuwa watu 10,000 wameuawa katika kimbunga Haiyan ilikuwa kubwa mno. Lakini kauli ya Rais Aquino inapingana na maelezo ya maafisa kadhaa ambao wanasema idadi iliyotolewa mwanzoni ya watu 10,000 kufa kutokana na kimbunga Haiyan ni sahihi. Takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na maafisa wa usimamizi wa majanga zinaonyesha kuwa zaidi ya nyumba 80,000 na watu wapatao 600,000 hawana makazi. Wakati huo huo, misaada ya kimataifa imeendelea kuingia nchini Ufilipino, huku viongozi wakijaribu kukabiliana na hasira inayoongezeka kuhusu utaratibu unaotumika kutoa misaada baada ya nchi hiyo kukumbwa na kimbunga kibaya. Bunge nchini Kenya limepitisha mswada wa ugavi wa mali kati ya wanandoa baada ya kutalakiana. Mswada huo unaelezea kwamba mwanamume au mwanamke atapata sehemu ya mali aliyochuma wakati wa ndoa iwapo wataamua kuachana. Katiba ya sasa inaelezea wazi kuhusu haki sawa kati ya wanandoa kabla, wakati na hata baada ya kuvunjika kwa ndoa hiyo. Inaeleza kwamba mali Inayomilikiwa wakati wa ndoa itagawanywa nusu kwa nusu baina ya mume na mke iwapo wataachana. Wabunge wanawake nchini wanataka mwongozo usalie kama ulivyo. Idadi kubwa ya wabunge wanaume walipiga kura kwa wingi wa kura 87 dhidi ya wabunge wanawake 28 kuikabili sheria hiyo. Mabadiliko mengine katika mswada huo ni kwamba mali iliyo katika jina la mwanandoa mmoja sio mali ya wanandoa wote wawili. Pendekezo lililotolewa ni kwamba mali ya ndoa ni chochote kinachoweza kubebeka na kisichoweza kubebeka kinachomilikiwa na wanandoa wote au kilichonunuliwa wakati wa ndoa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemwagiza waziri wa nyumba nchini humo kuangalia upya mpango wa ujenzi wa zaidi ya nyumba 20,000 katika eneo la ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Netanyahu amesema mpango huo unatangazwa Jumanne wiki hii na waziri wa nyumba Uri Ariel unaweza kuleta uvutano usio wa lazima na jumuiya ya kimataifa kufuatia Palestina kudai kuwa watakata rufaa Umoja wa Mataifa Israel. Amesema mpango huo hauna mchango wowote kwa Wayahudi na unakuja wakati ambapo kunafanyika jitihada za kipindi ambacho kuna jitihada za kimataifa katika kufikia mwafaka mzuri na Iran kutokana na mzozo wa muda mrefu baina yao. Netanyahu pia amerejea mazungumzo ambayo yalishindwa kufikia mwafaka yaliyofanyika Geneva kuhusiana na mpango wa Tehran. Hata hivyo, waziri wa nyumba wa Israel amekubaliana na ombi la waziri wake mkuu kuhusiana na utata wa mpango huo na uwezekano wa kuweza kuahirisha mpango huo.
Asante Basil Jonas kwa habari hizo za kimataifa. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha Jionee Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chekanai kwa niaba ya Basil Jonas na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.